Sasa hivi kuna kauli mbiu ambayo inasambaa huko mitandaoni kutoka kwa wawekezaji, wanasema mwaga moto kama madragoni. Kwa hivyo hata mimi nasema kabla tujalianza hili movie letu la kutisha, mwaga moto kama madragoni. Baada ya kufanya hivyo, sasa twende kazi. Ngoma inaanza na hikapo, mchizi anaitwa Kennedy, mrembo anaitwa Ella. Hapa kulikuwa kumetokea na ugomvi mzito kweli kweli. Ella amekamata simu ya Kennedy na kukuta picha za utupu kutoka kwa michepuko ya Kennedy. Mrembo anafoka kweli kweli, lakini mchizi na akauma msimamo hataki kukubali kosa. Sasa hapa wanaishi nyumbani kwa rafiki yake Kennedy ambaye anaitwa Nathan. Alikuwa chumbani sasa, kutokana na zile kelele akatoka akauliza, jamani kuna nini? Kwa hasira Ella akaondoka pale akasema, Nathan ongea na rafiki yako. Sasa Kennedy akamwambia Nathan kwamba da, mwanangu sikale kamchepuko, nilikambia jana kanitumie picha, sasa kakutuma leo bwana asubuhi kametuma. Sasa kwa bahati mbaya Ella ameona zile picha. Jamaa akamwambia aisee, kosa, nenda kamuombe msamaha, umekosea sana. Lakini pia kumbuka kesho ni birthday yetu, kwa hivyo hali kama hii hatuwezi tukaenjoy birthday yetu, hakikisha unamuomba msamaha. Kennedy na Nathan wanashare birthday, alafu ni kesho tu ndo birthday yao. Kwa hivyo Nathan anamwambia Kennedy akamwombe msamaha Ella ili waenjoy birthday yao vizuri na sio wanaingia kwenye birthday yao huku akiwa amenuniana. Basi mchiza akaona kweli kabisa point. Basi akaenda kwa Ella, jamaa akaomba misamaha mingi sana na nini. Mrembo anampenda sana mchizi, lakini ndo hivyo mchizi tu sema na mambo mengi, anamsaliti sana mrembo. Ella akamsamehe Kennedy na furaha yao ikarudi kama awali. Basi wakatoka sasa, wakamkuta Nathan yuko ameshikilia picha ambayo walipiga mwaka jana kipindi cha birthday yao. Huyu Nathan asivi yuko single, lakini kwenye birthday ya mwaka jana alikuwa na mwanamke wake ambaye kwa sasa ndo hivyo ameshaachana. Sasa akawa ameshikilia ile picha ambayo Nathan alikuwa na mpenzi wake, Kennedy alikuwa na mpenzi wake Ella. Sasa wakamuuliza, vipi umemisi mpenzi wako? Lakini jamaa hakutaka kuzungumza chochote, akawa ameondoka pale. Jamaa alipofika chumbani, kumbe bwana ni kweli kamisi sana mpenzi wake aisee, lakini ndo hivyo ameshaachana. Sasa jamaa anasema kumsahau imekuwa ni ngumu, umepita mwaka mzima, lakini bado jamaa anamkumbuka mpenzi wake aisee. Akakumbuka tukio la mwisho ambalo alifanyiwa na mpenzi wake ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa mwaka jana, ambako huyu mpenzi wake alimnunulia mchizi saa ya gharama kubwa kweli kweli. Jamaa alishukuru sana aisee, mwanamke wake alikuwa anampenda sana, lakini ndo hivyo, tutajua mbele ya safari wai waliachana. Huku Kennedy na Ella wako chumbani kwao wanadiscuss hapa kwamba watafanyaje. Jamaa inaonekana kama kamisi sana mpenzi wake. Sasa Ella akasema ana wazo, tutajua mbele ya safari ni wazo gani. Baada ya kumaliza kudiscuss pale, wakatoka wakamkuta mchizi hapa. Kennedy akamwambia Nathan kwamba wakae pale wanywe pombe. Nathan akashangaa, akamwambia nakuaje asubuhi yote hii tunywe pombe? Jamaa akasema tuna have fun tu na nini. Nathan akasema kama mnataka hivyo basi Ella atupikie kwanza tule tushibe, alafu ndo tunywe pombe. Wakiwa pale wanadiskasi, Ella akawa busy kweli kweli kuchati. Akamuita Kennedy akamwambia Grace amesema yuko njiani, muda si mrefu atafika hapa. Grace huyu ndo alikuwa mwanamke wa Nathan ambaye walishaachana. Sasa wamemuona mchizi ni kama haja move on, bado anamisi mrembo. Kwa hivyo wameamua kumuita hapa mchizi bila kuelewa chochote, wamfanyie kama surprise. Sasa Kennedy akamchukua Nathan, wakaondoka pale sebreni, wakaenda kwenye chumba cha Nathan. Nathan anashangaa hawa jamaa vipi, mara tu nywe pombe, anaona kama kuna kitu anamzunguka. Akauliza vipi, kuna nini? Kennedy akasema nataka ubadilishe nguo. Jamaa akasema nibadilishe nguo kwa kipi, kwa lipi? Jamaa akasema anaona tu kama hii nguo haijakukaa vizuri. Kennedy akasema lakini pia nimekuita hapa nataka tudiscuss jambo. Mimi bwana nataka nimwalike mchepuko wangu siku yetu ya birthday aje hapa. Jamaa akasema una akili timamu kweli? Akaona kama ni upuuzi, jamaa anataka kumshirikisha. Yaani hiyo yote ni wanafanya tu ili kumsumbua, kwa sababu Kennedy amepewa taarifa na mwanamke wake kwamba Grace amekaribia kufika. Basi bwana kweli muda si mrefu Grace akawa amefika pale. Ella akampokea pale. Grace akataka maji ya kunywa. Ella akamwambia nenda jikoni ukachukue. Grace si mwenyeji hapa, alishawahi kuwa hapa, walishaishi wote pamoja. Basi akaenda jikoni kufuata maji ya kunywa. Ella akamtumia meseji Kennedy kwamba Grace kaenda jikoni, kwa hivyo naye afanye utaratibu kwa namna yoyote ile Nathan aende jikoni pia. Kennedy akamwambia Nathan kwamba Ella amenitumia hapa meseji kwamba pizza zimefika, kwa hivyo nataka tushuke sebreni tukale, lakini nataka wewe ukapita jikoni ukachukue sahani. Nathan akasema yani mimi nikachukua sahani wakati mimi ndo natakiwa nizilipie hizo pizza? Labda kama wewe ndo unalipia hizo pizza, mimi ndo nitapita jikoni kuchukua sahani. Kennedy akasema hakuna shida, nitalipia pizza, bila kuelewa kwamba Nathan anaingizwa kwenye mtego aisee. Basi bwana wakatoka kuelekea sebreni, Nathan akapita jikoni, anafika jikoni anashangaa, anamkuta Grace pale aisee. Wakiwa pale wanashangaa, ghafla mlango wa jiko unafungwa. Ella ndo kafanya hivyo. Ella anamwambia Kennedy kwamba hawa kuwafungulia Ni mpaka masaa 24 yapite. Baada ya huo muda kupita, watakuwa wameelewana tu kwa namna yoyote ile. Kennedy anaogopa, lakini Ella anasema hayo ndo maamuzi ambayo yanatakiwa kufanyika. Huku ndani Nathan na Grace wakamshana moto kweli kweli. Nathan kamaindi kumuona Grace pale nyumbani kwake bila taarifa. Sasa Nathan akawa anagonga mlango kwamba afunguliwe. Grace anamwambia unapiga kelele bwana, mimi unaniumiza masikio. Jamaa akasema acha kunipangia hapa ni nyumbani kwangu, naweza nikavunja hata mlango. Grace akasema vunja, kwani mimi nanusu nini? Jamaa akasema unadharau sana siku hizi, huna heshima kabisa, na yoyote ni kwa sababu ya mwanaume ambaye unadate naye. Grace akasema huyo mwanaume ulinipatia wewe au unaongeaongea tu hapo? Grace kwa kusema hivyo it means kuwa yuko single, yani toka ameachana na Nathan hajawahi tena kuingia kwenye mahusiano na mwanaume mwingine. Sasa pale chini Grace alikuwa amevunja Grace kutokana na kushtuka kumuona Nathan mle jikoni. Sasa Grace alikuwa amekaa juu ya makabati anashuka chini, kwa bahati mbaya bwana sakawa amekanyaga vipande vya ile Grace, akawa amejiumiza mguu. Jamaa hata hakumjali kabisa Grace aisee. Akamwambia hizo ndo zako, kuvunja vunja tu vyombo ambavyo hata hukuvinunua. Yaani jamaa yeye anachokijali ni glasi zake kuvunjika mle ndani aisee. Hajali kabisa kuhusu Grace kuumia mguu. Basi Grace akawa amesafisha pale chini, jamaa akaendelea kuita kina Kennedy na Ella waje wafungue mlango, lakini wapi? Mlango haufunguliwi aisee. Mpaka ikafika jioni, wamechoka hatari. Njaa inawauma balaa. Mchizi tumbo linamunguruma kinoma, alafu ana kiu. So ikabidi anyanyuke anywe tu maji mle mle jikoni, hana ujanja. Grace anacheka kweli kweli, mchizi ameshindwa kukaza aisee. Jamaa akafoka kweli kweli. Yaani unacheka badala tusapotiane jinsi gani ya kutoka humu na kupata chakula, unacheka kama mpumbavu hapo. Grace naye akamwamshia popo kweli kweli. Yaani humu wote ni wababe, kila mmoja anamvimbia mwenzake. Sasa wakiwa pale wanapigizana kelele namna gani wanaweza wakapata chakula ili wasife na njaa, wakasikia tangazo kutoka nje. Ella anatangaza anasema, humo ndani jikoni kuna mayai na tambi. Kwa hivyo tafuteni hivyo vitu mpike muweze kula. Basi wacha kila mmoja atafute mayai na tambi mle jikoni, tafuta kweli kweli. Kwa bahati nzuri Grace akawa mtu wa kwanza kuziona tambi aisee. Alifurahi kweli kweli. Sasa mchizi akasema tupike tule wote. Grace akasema hapana, hapa napika na kula mwenyewe kwa sababu nimeziona peke yangu bila msaada wako. Jamaa alishangaa kweli kweli. Lakini zipoiva Grace akampa na mchizi, wakala kwa pamoja pale. Jamaa alimshukuru kweli kweli Grace aisee kwa sababu nusu afe na njaa. Sasa kuanzia pale kidogo maelewano yakawepo. So unajua tena Grace ameonyesha wema kwa mchizi. Kwa hivyo mchizi ule ukali ukali kwa mrembo ukaanza kupungua. Sasa wakiwa pale wanapata menyu, wakajikuta wamefika kwenye mada kwa nini waliachana. Mrembo anadai kuwa mchizi alimwacha mrembo bila hata kujua sababu za msingi, na siku ambayo mchizi alimwacha mrembo ilikuwa ni siku ya birthday yake mwaka uliopita. Sasa mrembo anadai kuwa mpaka leo hajajua kwamba kwa nini mchizi alimtimua hapa nyumbani. Na mchizi naye kakaza kweli kweli, mwaka mzima umepita, jamaa hajawahi kuongea kwamba kwa nini alimtimua Grace hapa nyumbani. Jamaa tu anasema najuta, uelewi tu najisikiaje kukuona leo uko hapa nyumbani, mimi na wewe tumekaa hapa pamoja. Uelewi tu najisikia vibaya kiasi gani. Basi wakawa wamepumzika pale. Mchizi bwana akiwa usingizini kauchapa, Grace bwana mkojo ukambana. Anagonga mlango afunguliwe, mlango haufunguliwi. Anasikia tu tangazo kwamba humo ndani kuna kopo, kwa hivyo jisaidie humo. Grace bwana akalichukua lile kopo, akamwambia Nathan usiniangalie wakati nakojoa. Nathan akasema nani na shida na kukuangalia bwana, wewe kojoa kivyako huko. Grace bwana akakojoa pale, akapumua kweli kweli, da alikuwa amebanwa balaa. Kesho yake asubuhi huko kwa Kennedy na Ella, Kennedy bwana anataka kuchomoka hapa nyumbani. Anadai kuwa anaenda kuonana na marafiki zake, kumbe bwana anataka kwenda kuonana na kamchepuko. Ella akambana kweli kweli, akamwambia twende wote huko huko mjini. Kennedy akakataa kata kata, lakini Ella naye akauma msimamo kuwa waende wote. Basi mchizi bwana akawasha gari, walipofika huko mbele akadai kuwa nimeahirisha narudi zangu nyumbani. Ella akashangaa kweli kweli, akasema kwa hiyo umeahirisha kwenda kuonana na marafiki zako? Jamaa hata hataki kuongea aisee, mipango yote imevurugika. Ella akagundua kuwa huyu jamaa alikuwa anataka kwenda kumsaliti. Jamaa ni msaliti kweli kweli kwenye ndoa yake aisee. Huku jikoni Nathan alikuwa amelala hapa, ghafla mchizi akashikwa na kikohozi kikali hatari. Grace akanyanyuka akachukua maji akampatia mchizi. Mchizi akanywa kikohozi kikapoa aisee. Akamshukuru kweli kweli Grace kwamba da bado ana ile roho yake nzuri aisee. Licha kuachana mwaka mmoja, lakini mrembo bado ule utu wake uko nao. Licha kwamba hawaelewani na Nathan, lakini haache kumfanyia utu pale ambapo anahitaji msaada. Ile kitu Nathan ikawa inamuingia kweli kweli moyoni na kuona kabisa kuwa Grace bado ni mtu sahihi sana kwake. Licha kwamba kuna kitu ambacho kilisababisha wakachana, lakini jamaa bado Anamuona Grace ana vile vigezo ambavyo jamaa anavihitaji katika mwanamke ambaye anamhitaji katika maisha yake. Sasa baadaye Nathan bwana alikunywa maji, mkojo naye ukambana. Wacha mke aanze kugonga mlango afunguliwe, lakini wapi? Kaambiwa kuwa akojoe kwenye lile lile kopo ambalo Grace alikojolea. Mchizi bwana hakuwa na ujanja kwa sababu kabanwa sana mkojo, so ikabidi afunue lile kopo akojoe pale. Sasa kufunua mkojo wa Grace unanuka balaa. Yaani mchizi akajikaza tu kwa sababu ndio hivyo kabanwa mkojo. Baada ya kukojoa akamwambia Grace kwamba inatakiwa ukapime wewe. Kwanza mkojo wako mchafu alafu unanuka hatari. Grace akasema namshukuru Mungu, mimi nimepima magonjwa yote sina. Labda juzi tu hapo ndo nimepima nimekutwa na malaria na yenyewe nimekunywa dawa nimepona. Jamaa akasema inawezekana sio malaria tu. Kapime UTI, kaswende, gonolea huko, labda pia uko navyo. Mchizi anadharau kweli kweli huyo. Huko kwa Kennedy na Ella, baada ya kurudi nyumbani, mchizi bwana akasahau simu yake pale mezani. Mrembo kuishika na kutana na meseji kibao kutoka kwa michepuko wa Kennedy aisee. Mrembo alimind balaa. Akaingia chumbani akachukua begi lake aondoke pale nyumbani. Jamaa akambembeleza sana mrembo kwamba msamehe na haitajirudia tena. Sasa Ella anampenda sana Kennedy. Akamuelewa bwana, akampa nafasi nyingine tena. Ila akamwambia asijaribu tena kwa sababu hii ni nafasi ya mwisho. Endapo tena litajirudia hatakuwa tena na msamaha naye. Jamaa akasema hakuna shida. Basi penzi lao bwana likarudi kama awali, furaha kama yote na nini safi. Huku jikoni njaa inawapiga tena, wanahitaji chakula. Ghafla dirisha la jikoni likafunguliwa, muhogo ukarushwa mle jikoni. Nathan akaudaka. Grace akamwambia tupike tule wote. Nathan akamwambia we kaa mbali kabisa, huu muhogo ni wangu peke yangu, haukuhusu wewe. Basi Grace akakaa pembeni, mchizi akashuka usukani kupika ule muhogo, lakini baada ya kuiva wakagawana chakula wakala wote. Grace akamshukuru kweli kweli. Wote bwana wakaoneshana wema ise. Grace alimuonesha wema, mchizi naye amemuonesha wema mwanamke. Baada ya kumaliza kupata chakula wakajilaza pale. Sasa Grace usingizi ukagoma kabisa. Ikabidi amke apate kinywaji kidogo, mle ndani kulikuwa na pombe. So akachukua akaanza kuipiga pale. Baada ya muda Grace akalewa balaa. Sangapi asimtapikia mchizi alikuwa amelala pale chini, alafu akadondoka ise. Jamaa akanyanyuka akamuinua Grace, anashangaa. Grace bwana analewa siku hizi. Yaani toka amekuwa naye kwenye mahusiano hajawahi kumuona Grace anakunywa pombe, lakini leo anashangaa Grace kashaanza kunywa pombe. Sasa mchizi akamuuliza, umeanza lini kunywa pombe? Grace akasema yeye wala hata si mlevi, lakini kitendo cha kufungiwa humu jikoni kimemkumbusha mbali sana. Anadai kuwa mama yake alifariki akiwa ni mdogo sana, akalelewa na mamake mkubwa. Mamake mkubwa alikuwa na roho mbaya sana, akawa anampiga na kumtesa. Akiondoka nyumbani anamfungia jikoni, tena bila chakula, bila maji, bila chochote, mpaka atakaporudi ndo anakuja kupata angalau chochote, tena makombo yale. Hayo ndo alikuwa maisha ya Grace mpaka pale alipokuwa na kuondoka nyumbani pale kwa mamake mkubwa. Sasa Grace anadai kitendo cha yeye kufungiwa humu ndani kimemkumbusha maisha yake hayo yaliyopita, kwa sababu ilikuwa ni hivi hivi, alikuwa akifungiwa jikoni, chakula anapata kwa shida, kukojoa kwa shida, kunywa maji kwa shida. Kwa hivyo ndio maana akajikuta ananyanyuka na kunywa pombe kwa sababu imemuumiza sana roho yake. Da, jamaa alijisikia uchungu kweli kweli, akawa amemtuliza pale mrembo aisee. Sasa ukiwa katika ile situation, mchizi bwana naye ikabidi kwa mara ya kwanza aongee sababu ya yeye kuachana na Grace. Akasema, Grace ulinisaliti wewe. Grace akashangaa, akasema mimi nilikusaliti wewe lini, wapi, saa ngapi na nani? Mchizi bwana ndo akaanza kusimulia kwamba siku ya birthday yake mwaka jana, Grace bwana alikwenda ofisini na akachelewa kweli kweli kutoka kazini bila kujali kuwa ilikuwa ni birthday ya mpenzi wake. Jamaa anadai kuwa alimpigia sana simu Grace, lakini Grace akawa anamwambia kuwa anakuja, anakuja, anakuja. Mwisho wa siku mchizi ikabidi tu aende kule kule ofisini kwa Grace ili akamchukue, kwa sababu jamaa asingeweza kufanya birthday yake na akafurahi bila kuwa na mpenzi wake pembeni. Alipofika ofisini akaambiwa Grace kashaondoka. Sasa kipindi hicho Grace alikuwa anaishi kwake, jamaa naye anaishi kwake. Sasa jamaa baada ya kutoka pale ofisini kwa kina Grace akanyoka moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Grace. Amefika anamkuta Grace yuko na ex wake aisee. Alafu mbele ya macho yake akaona wanakumbatiana na kukisi pamoja. Jamaa aliumia kweli kweli na kuondoka pale kwa hasira balaa. Sasa Grace leo ndo anajua kuwa kumbe bwana siku hiyo jamaa aliwaona. Grace akasema, ungeniuliza nikakwambia nini kilichokuwa kinaendelea kati yangu na yule ex wangu. Grace akasema ni kweli siku hiyo ex wake alikwenda pale nyumbani kwake, Na mchizi alienda akidai kuwa amekwenda kutafuta amani, kwa sababu Grace baada ya kuachana na ule mchizi hakukuwa na amani kabisa. Walikuwa na ugomvi na nini, wakikutana barabarani ni matusi tu. Sasa siku hiyo jamaa akaja kutafuta amani. Grace akasema hakuna shida, ni swala zuri. Jamaa sasa akawa ameomba kumbato kuonesha kuwa Grace kweli amelizia kuwa na amani. Mchizi ndo akawa amemkumbatia, lakini jamaa akataka kumkisi Grace, kitu ambacho Grace alimind na kumpiga banzi ule mchizi na kuwa amemfukuza pale nyumbani. Lakini Nathan yeye hakuliona hilo banzi la Grace, yeye alikomea pale mchizi kumkisi Grace, na jamaa akawa ameondoka pale kwa hasira, akajua kabisa kuwa Grace kamsaliti. Lakini kumbe iliendelea kuwa Grace alimpiga banzi yule jamaa kwa sababu alivuka mipaka. Do jamaa bwana leo ndo kujua kuwa kumbe Grace bwana hakumsaliti na yule ex wake, na kitu ambacho alitafasiri kumbe kilikuwa sio. Na Grace leo ndo kwa mara ya kwanza anajua kuwa mchizi kumbe alimtimua pale nyumbani kwa kujua kuwa alikuwa anamsaliti, kitu ambacho sio kweli. Basi wakaombana pale msamaha na nini, na wote wakawa wamesameheana na rasmi wakarudiana, kwa sababu hawa watu wote walikuwa wanapendana kweli kweli. Na wakati yale yote akiendelea, Kennedy na Ella walikuwa wakichungulia na kuwaona kila kitu kilichokuwa kinaendelea mle jikoni. Walifurahi kweli kweli pia kwamba rasmi wamefanikisha kila ambacho walikuwa wanakitaka, Nathan na Grace warudiane. Sasa usiku Nathan na Grace wakiwa wamelala, Grace bwana ikamwijia ndoto kwamba yeye na Kennedy bwana kumbe bwana wana mahusiano ya kimapenzi. Sasa usiku ule Grace akamtoroka Nathan mle jikoni na Kennedy naye akamtoroka Ella kule chumbani, wakakutana hapa sabreni. Kennedy akasema Ella kalala, Grace naye akasema Nathan kalala. Kwa hivyo akakumbatiana pale na kuanza kukisa na nini, wakajitupa kwenye sofa ili wa seksi. Ghafla bwana Nathan akatoka mle jikoni akawakuta Kennedy na Grace wako pale wana seksi. Jamaa bwana akachukua sijui ilikuwa ni panga lile akamchoma nalo Kennedy mgongoni aisee. Ghafla Grace anashtuka, ilikuwa ni ndoto mbaya sana aisee. Nathan akamkumbatia pale akamwambia vipi? Grace akasema amepata ndoto lakini hakumsimulia. Sasa mimi nikajiuliza hii ndoto, kwa sababu Kennedy ni mtu wa mademu, so inawezekana pia alishawahi kupita mpaka na Grace, ndo hivyo hatujui. Movie hapa haikutueleza kwamba ilikuwa kwaje, lakini ilikuwa ni kama ndoto kwa Grace. Huku kwa Kennedy na Ella wakiwa chumbani wamelala, Ella bwana sakashika simu ya Kennedy anakuta meseji kutoka kwa mchepuko wa Kennedy. Sasa cha kushangaza zaidi ni kwamba huu mchepuko ambao yuko nao Kennedy kwa sasa hivi ni mtu wa karibu kabisa na Ella, kitu ambacho Ella hakutaka tena kusikia maelezo yoyote kutoka kwa Kennedy awamu hii, na vile tena alitoa last chance. Kwa hivyo akawa amechukia kweli kweli na kuona kuwa hawezi tena kuendelea na hii ndoa, akachukua vitu vyake na kuondoka pale aisee. Baada ya Ella kuondoka pale nyumbani, mchizi akachukua funguo na kwenda kuwafungulia Nathan na Grace mle jikoni. Wametoka wakiwa na furaha kweli kweli. Wanashangaa pale chini kulikuwa na kijibarua kuokota, jamaa kakidaka na kwenda kukisoma, kumbe alikuwa amekiandika Ella aisee. Jamaa bwana anatakiwa maisha mema. Ella anadai kwamba hatarudi tena kwenye maisha ya mchizi kwa sababu amempa nafasi nyingi vya kutosha, lakini jamaa inaonekana tabia iko kwenye damu aisee, usaliti mwingi, umalaya wa kutosha. Jamaa alilia kweli kweli, amepoteza mwanamke ambaye alimpenda kweli kweli. Lakini ndio hivyo, kwa upande wa Nathan na Grace, wao bwana wamerudiana, tofauti zao wamezimaliza. Na hapo ndipo mwisho wa hii ngoma yetu ambayo inaitwa 24. Yaani maana yake ni masaa 28, Grace na Nathan wakiwa mle jikoni ambamo walifungiwa kimakusudi na Ella ili waweze kumaliza tofauti zao, na kweli baada ya masaa 28 tofauti zao zimeisha, wamerudiana. Lakini kwa upande wa Ella amesuruhisha, halafu lake limevunjika.